Benki ya Dunia imesema maboresho yaliyofanyika kwenye miundombinu ya vituo vya utoaji haki nchini, ikiwemo ujenzi wa kituo jumuishi cha utoaji haki masuala ya familia cha Temeke, ni msaada mkubwa katika kutatua changamoto za upatikanaji wa haki kwa Watanzania. Hayo yamebainishwa na wajumbe wa benki hiyo ikiongozwa na mkurugenzi kanda ya Afrika anayeshughulikia ukuzaji wa uchumi na taasisi ya Asad Alam wakati wa ziara yao ya kikazi kukagua miradi ya mahakama inayofadhiliwa na Benki ya Dunia. Emmanuel Samuel na taarifa zaidi.
Ziara ya wawakilishi wa Benki ya Dunia katika kituo jumuishi cha utoaji wa haki cha masuala ya familia wilayani Temeke kilichojengwa kupitia mgawanyo wa dola za Marekani milioni 90 zilizotolewa na Benki ya Dunia kuunga mkono serikali katika kuboresha miundombinu ya mahakama nchini.
So these are institutions that can actually bring services to common society, but actually educating the people also what services are available so that they can use them better, reducing the time that it takes, I think, and bringing services closer, instead of having to 500 kilometers, you now have services rendered in your own area.
Hii ni taasisi inayoweza kutoa huduma karibu na wananchi. Hivyo, wananchi waelimishwe kutambua huduma zinazopatikana hapa, kwani huduma zinapatikana sehemu moja badala ya kutembea umbali mrefu kutafuta huduma.
An observation on the way to you do great things and then you're always going to be asked how can you do it a little.
Tumeona mnafanya mambo makubwa, ila mnaweza kuboresha zaidi ya hapa.
To work together towards making sure that this track record of success continues.
Tunataka kuendelea kuwasaidia na kufanya kazi pamoja kuhakikisha mafanikio haya yanaendelezwa. Mtendaji mkuu wa mahakama nchini Profesa Elisante Ole Gabriel amesema mahusiano mazuri yaliyopo kati ya serikali na Benki ya Dunia yamesaidia kuleta mabadiliko kwenye mahakama nchini.
Kwa ujumla wake mgeni wetu Bwana Asad Aslam ameridhika, amefarijika na amekiri wazi kwamba jinsi miradi hii ya Tanzania inavyosimamiwa na inavyoenda mpaka swala la mobile court hii mnaiona hapa. Amesema kwa Afrika ni nchi pekee ambayo ameona jambo hili likifanyika kwa kasi kubwa hivi. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, kwa uongozi wake mzuri, maana ndiye amebeba maono ya mahakama.
Kisha Profesa Ole Gabriel akaweka wazi namna walivyojidhatiti kuhakikisha fedha zinasimamiwa ipasavyo ili kunufaisha walengwa.
Tutajenga vingine takriban 9 na tunafikiria kuokoa gharama katika ujenzi tuweze kujenga mpaka 12, na pengine tumeshaona Mheshimiwa Jaji Mkuu pia tumeona tushauriane kwamba na kimoja kiweze kujengwa Zanzibar, na tunazungumzia swala Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo swala la haki, utoaji haki pia tunaona kwamba ni jambo la muungano.
Huduma zimewafikia watu kiurahisi. Huwezi kusumbuka tena useme utoke nitoke hapa, sio niende wapi wapi.
Kwa kweli wametusaidia sana. Yaani ukiwa na tatizo ukiletwa hapa mara moja, ukishafungua tu unapata maelekezo na kupata msaada. Kwa kweli tunamshukuru sana mama.
Kama kuna wanaweza kuanzisha na mikoa mingine kukawa na sehemu kama hizi, itakuwa inasaidia sana na itaepusha usumbufu kwa wananchi kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa mfano kama sisi tumeshughulikia suala la mirathi na limerahisishwa kwa kweli.
Kituo cha kuendesha kesi kwa njia ya mtandao katika mahakama ya Kisutu na mahakama ya rufani ni miongoni mwa maeneo yaliyotembelewa na ujumbe huo kutoka Benki ya Dunia. Emmanuel Samuel, TBC.